Haya, tuendelee. Gusii oye! Shabana oye! Hebu nionyeshe mikono ya salamu ya Mheshimiwa Rais, nionyeshe mikono. Gusii mbuyamore, mbuyamore naende. Aba mwesi mwachire iga rero taka nintwe abo omoerio korugana gavana Arati iga. Kero omonto agende kare buya mwatorokirie amasikani, mwatorokirie amasikani. Na rero ngotiri tore aganto karia ake. Mwatorokirie amasikani amanene, torokia amasikani naende torokia amasikani, torokia amasikani. Yes. Eye nere Gusii. Moroche William Ruto iga. Ai. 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 Itabidi yote. Aya, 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 aya. DJ, DJ weka muziki. Munataka rais asimame? Haya, tuseme hivi namna hii. Mheshimiwa Rais, wanataka wakuone hapa sasa hivi. Ndio huyo rais, ndio huyo rais, ndio huyo rais, ndio huyo rais. Ndio huyo rais. Wacha ashuke chini. Rais anashuka chini sasa. Rais anashuka chini sasa. Wengine wote tubaki hapa. Haya, rais anashuka chini. Rais. Twende, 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 twende. Ai, ai. Tuendelee, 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 tuendelee. Haya, tuchunge, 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 tuendelee. Haya. Wewe ngoja unasukuma bado.
Jambo. Abantu baminto mbuya more. Mbuya more naende. Mbuya more mwensi. We soja, wachana na hawa wananchi bwana. Hawa wananchi ni watu wazuri sana. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo si leo. Ni leo si leo. Ati tunasema Shabana, ati Shabana, ati Shabana. Mbona msiseme tore bobe vizuri bwana? Ati Shabana. Basi leo mimi nimefika hapa Kisii na tumekuja hapa kwa mwaliko wa gavana wetu Mheshimiwa Simba Arati na ndugu yangu Zaheer Jhanda na ndugu yangu Osoro na ndugu yangu Alfred Nyakundi na ndugu yangu Alpha Miruka na mama wetu Jerusha na ndugu yangu Nyamoko na hawa viongozi wote. Kisii hoye! Kisii hoye! Sikizeni bwana. Leo tumekuja hapa. Timu yetu ya Shabana waliniuliza ya kwamba wakitembea katika mechi zile wanashiriki, wanatembea kama watu wako chini kwa sababu basi yao ilikuwa chini. Wakaniambia niwanunulie basi. Leo iko basi hapa ya milioni 27. Kisii hoye! Kisii hoye! Shabana hoye! Na mimi naamini ya kwamba Shabana FC sasa itaanza kucheza Na kwa mapenzi ya Mungu tunataka Shabana FC ishinde ligi ya taifa letu la Kenya, na vile vile hawa vijana washiriki katika ile michezo inakuja mwaka ujao ya AFCON. Shabana hoye! Niwaulize watu wa Kisii, si hii kiwanja ndio kiwanja ya Shabana FC? Hii kiwanja hii. Sasa sikizeni, hii kiwanja mimi nimeamua ya kwamba hii kiwanja natengeneza upya hapa kuanzia kesho. Hapa tunaweka shilingi bilioni 1 kutengeneza kiwanja mpya ya Kisii ili vijana wa Shabana wawe na home stadium ambayo watatumia katika mchezo yao na waweze kushiriki na waweze kufaulu. Vijana hoye! Kisii hoye! Nasikiza, nimesema hii kiwanja ndani ya miezi 9 iwe imekamilika, hawa vijana wakuja waendelee na mchezo yao. Shabana hoye! Kisii hoye! Pia wameniuliza ya kwamba wakati kiwanja hii itakuwa inatengenezwa hawatakuwa na mahali ya kuchezea mpira na hawatakuwa na mahali popote wanaweza kuchezea. So wameniuliza, Bwana President, kwa hii miezi 9 sisi tutakaa namna gani? Mimi nimewaambia hawa vijana, mimi nitawapanga bwana, nitawapanga. Tunaelewana? Sasa wewe chair na team captain hapo, wakati hii kiwanja inatengenezwa, mimi nitawapatia milioni 20 muweze kujipanga mpaka hii kiwanja yenu ikuwe tayari. Shabana hoye! Shabana hoye! Kisii hoye! Basi mimi nataka niwaeleze, hii kiwanja tumetoa watu wale walikuwa pale, watu wa ASK, tumewapatia shamba kule kwingine, na mimi nataka nimshukuru huyu gavana Simba Paulo Arati kwa kushughulika mpaka leo tumesafirisha wale watu wa ASK, wamekubali kwenda kule kwingine, ndio hapa kiwanja hii na kiwanja ya ASK Show hapa nyuma tukutanishe, ndio tuweze kutengeneza uwanja wa kimataifa hapa Kisii. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee?